Hivyo gushi ambavyo hutumika katika kutafuta ajira na vilevile kutafuta vyeo katika sekta ya umma. Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amewataka wazazi na walezi kufuatilia kwa karibu mienendo ya watoto wao, akihusisha ongezeko la magenge ya vijana na matumizi ya dawa za kulevya, uzembe wa malezi pamoja na utoro shuleni. Mwinyi amesema kuwa ushirikishi kamili wa wanafunzi katika masomo utasaidia kuepusha kujiingiza na mihadarati na magenge ya uhalifu. Amesisitiza kuwa kila tukio la uvamizi linalotekelezwa na magenge ni ishara kwamba elimu imepuuzwa katika jamii. Mbunge huyo ameeleza kuwa wazazi wanapaswa kuchukua jukumu la moja kwa moja katika kusimamia nidhamu na mienendo ya watoto wao ili kuhakikisha wanazingatia masomo.
Kutoka. So majina lazima yawe sawasawa. Now
If you see gangs operating anywhere, it means they have discarded education. They have actually given education a backseat and concentrated, of course, on things that, of course, bring us to this kind of life. Otherwise, whatever people are performing well, such gangs are not there. But it is only in areas where education is given a backseat.
What I've encouraged them to be is to be resilient, to be determined, to believe in themselves, and always work hard. Those are very important aspects in life. For you to advance in your career, you need to be doing all that.
We had our, like I can say, a gracing session with our area MP, Honorable Omar Mwinyi, which was about motivating students to work hard. Moreover, there are some few gifts that we received from him, of which I want to say thank you so much.
Sehemu nyingi.